Labda nikupe mfano hai kwamba mimi nilipokuwa mbunge 2005 mpaka 2010 ndio niliweza kujenga hizo sekondari zote. Miaka 5 ile, hata ungeuliza nani Musoma mjini, hakuna mradi hata mmoja unaoweza kuonyeshwa. Lakini niliporudi tena ndio nimeendelea na hii miradi mingine kama hiyo hospitali ya Kwangwa imejengwa, ndio nani hizi sekondari zingine, mfano sekondari ya Kwangwa saa hizi iko kwenye hatua za mwisho, sekondari pale Bweri iko kwenye hatua ya mwisho, sekondari pale Kigera nani ilishakamilika, shule ya msingi Bweri imekamilika, shule ya msingi Buhare imekamilika, kituo cha afya cha Rwamlimi kimekamilika, pale nani Makoko kituo cha afya kimekamilika, zahanati ya pale Kamunyonge imekamilika. Hicho ni katika hiki kipindi ambacho nilikuwa, lakini leo uliza katika hiyo miaka 5 hakuna mradi unaoweza kuonyeshwa. Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba rasilimali za nchi hii ni chache. Sasa inategemeana na mahusiano ya mbunge na ushapu wake katika kupambana kule kwa mawaziri, kupambana kule kwa rais, namna anavyo struggle, hivyo ndivyo anavyoweza kupata maendeleo ya kuleta katika jimbo lake. Bahati nzuri ndugu mwandishi, yani uzuri siku hizi haya mambo wala yani kwamba si ya kutafuta. Wewe ingia Google, ingia YouTube, wewe bonyeza tu hoja za Mathayo Vedastus Mathayo Manyinyi, utaangalia mpaka utachoka. Kama ni kwanza hakuna nani yani hakuna wakati wowote ambao nimekosa bungeni katika wizara zote. Yani kila inapotokea na mimi michango yangu ni michango ya kujenga, na ndio maana nikuombe tu kwamba yani baada ya hapa wewe ujaribu tu kwenda YouTube, wewe andika tu pale jina langu alafu seme michango ya Mheshimiwa Mathayo Vedastus, utaiona pale, utaangalia mpaka wewe mwenyewe utachoka. Kama ni maswali, maana mimi niko hivi, nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi kuzungumza hoja za jimboni. Kwa hiyo na kitu ambacho watu wengi huwa hawakifahamu, wako wabunge akikaa pale bungeni kazi yake ni kutukana serikali, na watu wakimsikia mbunge wa namna hiyo wanasema huyu mbunge wetu ameongea kwa sababu ameitukana nini. Mimi badala ya kuitukana serikali, mimi ni kuangalia fursa ya kuleta kwenye jimbo langu. Na ndio maana leo furaha yangu ninaondoka, nadhani hata bahati nzuri sasa hivi hapo au ni wapiga kura wako hapo, hata ungewauliza wako happy, yani kwamba wanaona ni yani wamepata tabu kunimisi, si kwa sababu nyingine, lakini ni kwa namna nilivyofanya nao kazi kwa karibu na ni kwa namna nilivyoweza kuwatumikia. Yani unajua kama nilivyosema, sisi humu CCM humu, maadam tulishakubali kwamba sisi ni wana CCM, na nimekwambia yani CCM ni kama jeshi. Yani jeshi huwa ni amri moja, yani mkubwa wako akisema nyuma geuka, wewe ni kugeuka na kusonga mbele. Yani mimi hizi kazi nimeendelea kuzifanya kama wito. Kwa hiyo wakati mahala popote, wakati wowote, baada bado ninazo nguvu za kutumika, wala mimi sina tatizo na hilo. Lakini pale ambapo kila wanapoona wanipumzishe, napo sina ugomvi na hilo. Maisha yanaendelea tu. Kwangu mimi, kwa wanachama wenzangu na viongozi wetu wa chama, naweza kuambia mimi ni moja tu, na hata hapo ndani nimewaambia wakati nilipopewa nafasi ya kusalimia, chama hiki ni kikubwa kuliko mtu. Maana mimi nilipokatwa wako watu ambao walisononeka kidogo, lakini nimewaambia hapa kwamba hiki chama ni cha muhimu sana. Tuliona mwaka 2010 watu walipopata hasara tuliyoipata. Kipindi hiki watu wameendelea na kampeni zao. Mi baada ya kuwa nimeenguliwa, niliamua kukaa kwangu, nikawa busy na mifugo yangu na shamba langu.
Sikutaka tena kuonyesha influence ya mahala popote. Kwa hiyo nimewaambia, na nilikuwa nikiyasikia jinsi ambavyo mapambano yalikuwa yakiendelea humu, watu wanasukumana makundi yao. Nimewaambia mwisho wa makundi yao uwe leo, kwa sababu baada ya leo kila mmoja humu alikuwa na mgombea wake. Sasa hawa wagombea wengi waliokuwepo hao, mgombea mwisho wa wote kwenye udiwani tutampata mmoja. Mfano diwani tulikuwa na wanne waliogombea, lakini lazima leo atapatikana mmoja. Wabunge wagombea walikuwa ni sita, lakini lazima atapatikana mmoja. Kwa hiyo baada ya leo, maana yake ni kwamba sisi wote tuachane na zile tofauti zetu, huyo ndio wa kwetu, whether tulimtaka aidha hatukumtaka, tumuunge mkono, tuende naye kwenye kura za jumla, basi tumalize biashara. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama taifa. Tunasema sisi katika imani yetu tunasema tushukuru kwa kila jambo. Mimi naamini tu kwamba busara yake ilimtuma katika kikao alichokuwa yeye ni mwenyekiti, akaona nipumzike, na mimi sina neno na nimetii, na mimi naendelea kuwa mwanachama mwaminifu katika chama changu cha Mapinduzi.